Umemkubali, sijasema nimemkubali, lakini labda umemkubali, anaanza kukuwa na ile wivu na ushamwambia nina mtu, mbona una wivu na ulikuwa ushasikia nina mtu?
Mbona unaongea na
Si wewe basi ulitaka ukuje tu ukae usaidie huyu mwingine.
Sawa sawa. Yes, ladies and gentlemen, today we are back again in KG Chipande, au sio? Na nimekuletea exclusive from 254 with our sister here in Doha 974. Niambie dada yangu, wanakuitaje?
Mimi naitwa Mo yule Mhumble ya hapa Qatar.
Muhumble.
Ya Mhumble.
Sio watu kujua naitwa Muhumble tu hivi.
Mnijue tu Mhumble.
Aha.
Hata TikTok mnifollow. Mo yule Mhumble ama Mo the Queen.
Muhumble uko na how long sasa Qatar? So far?
Niko na 3 years naenda 4 years.
Aha.
Mhm.
Sitakuuliza umedate wangapi wala umedate nani. Lakini acha nikuulize faster faster hebu kabla tujaendelea. Ilikuwa mwaka gani ulikija hapa wewe?
Nilikuja 2019.
2019.
Mhm.
Wakati wa corona ama ilikuwa imepita?
Ilikuwa ijaanza.
Ilikuwa ijaanza. Aha.
Mm.
Na nimepata maswali mengi sana in a way that how easy is it for ladies to come in Qatar? Yani kazi zinapatikana watu kuja Qatar kwa wasichana sana sana.
It's not easy, but if you have connection, na hiyo connection inataka tena uko na msee mwenye tena anajua huyo mtu wa kukuconnect ndio ikuwe rahisi, lakini pia wanataka dona.
So
Unakuta saizi vile mambo imekuwa ngumu, unakuta hiyo pesa pia ipatikani sawa, sio wanashindwa vile wanaweza ka travel na hiyo commission pia vile wanaweza wakapata, unaona. Alafu pia wewe kama unaweza hitaji pia kusaidia, unakuta pia ni ngumu juu pia huku mambo si rahisi. Unajua watu wakiwa huko home wanaona ni kama kila kitu iko sawa, mkiwa huku ni pesa ni pesa, but tuna struggle pia sisi, si rahisi.
na sasa, sasa we kuna jinsi gani mtu akikwambia kama dada yako ama mtu wako wa karibu akikwambia umsaidie kukuja hapo utachukua action gani?
Okay, I'll try my best vile naweza msaidia, but it's not easy. But I'll try. Awa, yani vile naweza hadi nione nimemsaidia.
Na kazi za nje na kazi za ndani tofauti yake iko wapi?
Okay, kazi za ndani mi naweza sema ni nzuri kwa sababu huko at least kuna kila kitu. Alafu ukitoka maybe ni mara moja kwa mwezi ama inategemea na vile mtaelewana na sponsor wako. Kama atakupea maybe twice per week, twice per month ama once per month. Na hiyo ni poa kushinda hii ya nje, juu nje labda unatumia transport yako, unakuta una cost pesa mingi sana.
Na kuna system wanasema kwamba ukifanya kazi ndani una save pesa nyingi sana kuliko mtu ambaye afanya kazi nje.
Yeah, hapo ni ukweli sababu vile nimekuambia awali kuna venye okay, ukifanya kazi ya ndani kuna advantage sababu hapo una save.
How is it?
Ukiwa ndani kazi ya ndani unanunuliwa kila kitu, unanunuliwa mafuta, unatumia kila kitu ya ndani ya nyumba kwenye unaishi than kuishi nje unajibuyia kila kitu na pesa zako. Lakini ukifanya kazi ya nyumba unanunuliwa kila kitu, yani unaprovidiwa na madamu wako.
Naam. Na ikoje risk ya kufanya kazi ya ndani? Kwa sababu watu wanasema it's so risk.
Okay, hakuna kazi ya ikosi challenges.
Yeah.
Challenges lazima ziko, unakuta sometimes madam kisirani, ama unakuta mtoto ni kisirani, ama unakuta watoto na madam mwenyewe kisirani, baba mzuri, ama unakuta baba ni kisirani na watoto mama mzuri. Yani lazima kuna challenges hapo, lakini inabidi tumemanage juu tulikuja ku hustle.
Ukitofautisha kazi za ndani za Qatar na Saudia ikoje? Kwa sababu sasa wasichana wengi ambao yuko Saudia, mtu akwambia nitaenda nyumbani afu nitafute kazi Qatar za ndani, kuna tofauti gani hapo kwani?
Okay, kwa kusema kweli mimi story ya Saudi sitajua sana, lakini I think mimi nasema Qatar is the best because sije travel kwenda Saudi, but Qatar is the best.
It's best. Okay, na mtu akiwa hapa sasa kama wewe sahii, sijakuuliza kama una family nyumbani by the way.
Yeah, nina family nyumbani na mtoto.
Una family nyumbani umeacha, right? How long do you take to communicate with them?
Okay. Inategemea, sometimes mama yuko online na inabidi umenunua nini direct, ununue credit umcall direct, na sasa hiyo labda una pesa, so hiyo itakuchukua muda kukuta unafanya nini, una communicate nyumbani na mtoto, lakini akiwa online najua ni rahisi kwetu sababu sisi tuko na wifi na nyumbani akiwa na data sitamlaumu sana asipokuwa online cause maybe hana pesa ya data ama data zimeisha.
Yeah. Sure. Waweza niambia zile challenges moja mbili tatu ambazo wasichana wanapitia kufanya kazi hapa?
Yeah, challenges ni mingi. Okay, Challenges ni kama wasema.
Especially kama unafanya kazi, labda wale unafanya kazi, obvious kazi yako unafanya na wanaume karibu kazini.
Yeah.
Hakuna venye labda wanakuhitaji, wanakutaka, ukiangalia labda uko na mtu wako, lakini hao bado wanakuinsist kukutaka.
Hiyo ni kawaida, hata umwambie okay, mimi nina mtu, bado anakuambia hata mind akiwa mtu wa pili. So unashindwa, okay, uta mind ukiwa mtu wa pili, alafu maybe tuseme umemkubali, sijasema nimemkubali, lakini labda umemkubali, anaanza kukuwa na ile wivu na ushamwambia nina mtu, mbona una wivu na ulikuwa ushasikia nina mtu?
Mbona unaongea na
Si wewe basi ulitaka ukuje tu ukae usaidie huyu mwingine.
Sawa sawa, acha nikuulize kitu moja. Kuna msichana mmoja kwa amesema ukionekana Mwafrika pa Qatar, kila ukitembea mtu akikuona Mkenya mwenzako akikuona na kuongelesha Kiswahili saa yote, na most of the ladies nasikia hawapendi hiyo, unataka kusalimiwa Kizungu ndio asikuone wewe ni Mkenya kila siku.
Yeah, hiyo ni ukweli sababu okay, most of them wana, I think wana avoid unajua huku hivi, acha niseme tu ukweli, sisi wa Kenya tumeharibu jina yetu, lakini tunajaribu kuirudisha kwa njia iliyo sawa, juu kila saizi ukiona most of them wanataka au watu wa huku, unasikia wanataka Waganda, wanataka Ethiopia, wanataka ile country zingine ya so unakuta sisi tulikosea wapi, sijui mahali tulikosea, lakini ndio tunajaribu kutafuta makosa yetu ni gani, lakini I think
Wasichana sasa. So you mean wasichana ndio wanataka other nationalities ama wavulana wanataka other nationalities?
kudate ama okay, hapo kwa kudate ni wanaume wanataka wasichana wa Kenya,
Kudate exactly. Lakini wasichana wa Kenya hawataki wavulana wa Kenya.
hatutaki wasichana, hatutaki wavulana wa Kenya. Lakini mimi niko na Mkenya, mimi niko na Mkenya, so huyo Mkenya
Mbona iko hivyo? Acha sasa usiongele kuhusu wewe, tuongele kuhusu general. Kwa nini wasichana wengi wa Kenya hawapendi kudate wavulana wa Kenya?
okay, general wengi wanapenda wale wa West Africa cause okay, number one wanasema Kenya ni wa stingy.
Why is it so?
Kenyan guys, they are very stingy. Ama mnaweza date na msee, unajua tu by the way mtu anataka afanye hivi, anataka afanye hivi, lakini wanangoja ulizwe, na wale wengine wa West Africa hawangoji kuulizwa, unaona?
They spend to spend.
Au wanaelewa, wanajua mimi ninafaa kukuwa responsibility of this and this and this and this, this is my woman, unaona?
Sure.
Anajua okay, hii na hii itafaa ifanyike, lakini nyinyi kama wa, okay, wacha nisiseme nyinyi, wacha niseme Kenyan guys wanataka waulizwa, alafu mkishaulizwa mnapiga hesabu ya nyumbani.
Yani sisi endelee tu. Yeah. Sure.
Ukitoa 50 riali au kunapiga hesabu ya nyumbani, hiyo 50 rial ni how much ya, yani ni how much Kenya.
Ni how much?
Hapo ndo mnakuta mnaanguka, na sisi wasichana tunawatoroka sababu ya hiyo.
Okay, acha nikuulize, assume uko na kakako yuko hapa anafanya kazi, sawa? Na umeona kakako na msichana mwingine Mkenya ambaye kila wakati anamtaka ampeleke out huku na huku na huku. Na muona yule kakako ana spend akispend. Hawezi mpa advice, utamwambia just go on my brother.
No, inategemea, sio ati tunataka kupelekwa out kila wakati. Tunaelewa pia sisi wote tulikuja kutafuta, unaona?
Naam.
So kuna ile muda unafika unasema wewe ni mtu wangu, mbona usifikirie tu inafaa unipeleke nje mpaka mimi nikwambie?
Na hawezi kuspend zako, hawezi spend pesa yako kumpeleka out here, but not always.
Na ni once a while, once a while naweza nikaspend, not always, hata yeye not always, like inategemea, tuna agree kama wapenzi.
So can I advise you? Siku ingine pia wewe mwambie toka tuende na kulipia tax tuende.
Nishaifanya hivyo.
That's the best thing I think to do. Na kila mtu afanye hivyo, sio?
Yeah, lakini sio kila wakati,
Okay, fine. Na nafaa kuwa,
mara moja kwa muda mrefu, yeye ndo inafaa afanye sana.
acha nikuulize swali lingine na ya mwisho. Wanasema wasichana wa Qatar wamepotea ki sana sana, kama kuna msemo fulani wanasema, si mimi nasema, but wenye wanasema, lakini they got that assume ya kwamba huyu msichana anazurura, huyu malaya basi tayari. Unaambiaje mtu kama huyo? Yaani wavulana kama hao mbona wakikuona kama ama waone vile umevaa, tuseme labda mwenyewe umevaa labda hivyo tu natural, mtu anakuambia ah, huyu ni wale wale.
Okay, ndio huwa wanasema, ndio nataka niwaambie wasijaji mtu na appearance yake. Labda mtu amevaa hivyo, lakini ndani mwake ana roho mzuri na anaweza akakusaidia. So ukimjaji kesho, ukimpata mahali na ulimjaji kesho, utataka kusaidia kweli?
Zi.
Hawezi. So usiai judge mtu juu amevaa hivi ama juu anafanya hivi, labda hujui ni kwa nini anafanya.
Exactly.
Lazima kuna sababu ndo afanye hivyo, na si eti mtu akifanya ni usherati ama tuseme ni nini. Hapana, inakuanga na sababu.
Mwambo, waambie unatumia jina gani TikTok?
Mimi naitwa Moyule Mhambol, Mo the Queen, Mama Kelly.
Mama Kelly.
Mnifollow.
Ah, sawa sawa.
Asanteni. Salute.